Sekta ya nishati nchini, kama walivyoongea wengine, inachangia kwa kiasi kikubwa maendeleo ya uchumi wa nchi yetu. Nishati ya kupikia kama ilivyoeleza inachangia takriban 90% ya nishati yote inayotumika hapa nchini, ambapo matumizi ya kuni ni 63.5%, matumizi ya mkaa ni 26.2% na matumizi ya gesi za mitungi yani LPG ni 5.1% peke yake, wakati matumizi ya umeme yakiwa chini sana kwa 3%. Mheshimiwa Makamu wa Rais, nishati nyingine zinachangia angalau 2% peke yake katika mchango wa nishati ya kupikia hapa nchini. Ukiangalia takwimu hizi, Mheshimiwa Makamu wa Rais, utaona bado tunayo safari kubwa ya kwenda na tunao wajibu kama taifa kusimama kwa pamoja kuanza mahali fulani. Mheshimiwa Makamu wa Rais, inawezekana watu wakasema ni lazima tuwe na kila kitu ndio tuanze. Kwa mfano, tuwe na mitungi ya kutosha, tuwe na gesi iliyounganishwa kila nyumba, tuwe na majiko banifu kila mahali. Mheshimiwa Rais, ndoto hiyo ni sahihi, lakini inahitaji muda. Muhimu tuanze mahali fulani, na mahali penyewe Mheshimiwa Rais ameshatuelekeza ni sasa, na kama sio sasa basi sasa hivi tuanze kumtua kuni mwanamke wa Tanzania, tumhakikishie afya njema, lakini tukuze uchumi wake na kubadilisha maisha yake. Mheshimiwa Makamu wa Rais, ninafahamu vile vile kwamba ili jambo lolote liweze kufanikiwa, mahali pa kuanzia ukipakosea, basi zoezi lenyewe zima utakuwa umekosea. Mheshimiwa Makamu wa Rais, gari ina batani nyingi ndani yake. Kuna batani moja ukiibonyeza inakunja vioo. Kuna batani nyingine ukiibonyeza itafungua rufu ya juu. Kuna batani nyingine ukiibonyeza itatembeza tu kiti, na nyingine itafungua bonnet, na nyingine itatembeza wiper, lakini zote ni button. Lakini iko button moja tu, ukiibonyeza hiyo button nyingine zote zinafanya kazi. Kwenye ajenda hii, button ya kuleta mabadiliko ya matumizi ya nishati safi ya kupikia hapa nchini ni mwanamke mwenyewe wa Tanzania. Huyu akiweza kuibeba ajenda akaichukua kama ajenda yake, watu wengine watafuata. Mheshimiwa Makamu wa Rais, tunafahamu Mungu amempa uwezo wa kipekee mwanamke, uwezo wa kibiolojia, lakini na upana wa ubongo wake. Amemuumba kwa namna tofauti sana, tena ya kupendeza. Amempa tumbo, si tu linatumika kwa ajili ya mmeng'enyo wa chakula, lakini lina uwezo wa kubeba uhai ndani yake. Mungu amempa uwezo mwanamke wa kufanya mambo zaidi ya moja kwa wakati mmoja, tofauti sana na mwanaume. Mungu amempa uwezo mwanamke wa kusema kidogo na kutenda zaidi. Mungu amempa uwezo mwanamke wa kuwa sababu ya furaha ya viumbe wengine duniani. Kwa kweli, kama una mwanamke aliyewezeshwa, anayejali nishati safi ya kupikia, hutatumia muda mwingi kuzungumza nishati ya kupikia, bali mwanamke ataisukuma ajenda hiyo. Ndio maana tuliona, Mheshimiwa Makamu wa Rais, tuwatafute wanawake tena wakati wakiadhimisha siku yao, tuwaambie pamoja na kazi kubwa ambayo serikali nayo, wao wana wajibu wa kutusaidia kusukuma ajenda hii ili iweze kufanikiwa. Nataka niwaombe wanawake wote mlioko hapa, mimi leo nina kazi moja ya kumkaribisha Mheshimiwa Makamu wa Rais. Sina wajibu wa kutoa maagizo. Mwenye wajibu wa kutoa maagizo hapa ni mmoja tu, naye ni Dr. Philip Isdor Mpango, Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mimi hapa ni mpambe tu, nimekuja kuweka neno la utangulizi. Naweza nisitoe maagizo, lakini nataka niwaombe ajenda hii iwe yetu wote. Tuanze sasa. Tena tusichukue muda mwingi kuwaza vikwazo vinavyotukwamisha kwenda mbele. Tuanze polepole. Tukianza polepole, kesho hatutaanzia tulipoanzia, tutaanzia mahali fulani. Mheshimiwa Makamu wa Rais, niwaombe vile vile wanaume wote, sisi ambao ni baba wenye familia zetu na wale ambao tunatarajia kuwa na familia, tujipe wajibu wa kutambua kwamba wajibu mkubwa wa baba na baba mjanja ni yule tu anayehakikisha mke wake au mama nyumbani anapika kwa nishati safi ya kupikia. Tukibeba ajenda hii wote kwa pamoja itatufikisha mahali pazuri sana. Mheshimiwa Makamu wa Rais, wizara hii tunahitaji kusema kidogo na kutenda zaidi. Mmetuelekeza wewe pamoja na Mheshimiwa Rais, wananchi wanachohitaji ni nishati. Hawahitaji maelezo mengi. Wanahitaji umeme, wanahitaji nishati ya kupikia. Lakini nataka niseme Mheshimiwa Makamu wa Rais, tunafanyia kazi yote mliotupa, na naomba niwashukuru sana sana makampuni mbalimbali ambayo mmeungana pamoja nasi kwenye tukio hili kwa kutoa fedha zenu, lakini kwa kujinyima muda wenu kuja kuungana pamoja na Mheshimiwa Makamu wa Rais. Vyombo vya habari ambao mko hapa na wale ambao mnatufuatilia kutoka mbali, tunawashukuruni sana kwa ushiriki wenu. Viongozi wa dini mliotuongozea misa, mliotuongezea maombi, lakini viongozi wa kijamii pamoja na makampuni mbalimbali, tunawashukuru sana kwa kuunga mkono juhudi hizi. Mheshimiwa Makamu wa Rais, zoezi hili lisingekuwa limefanikiwa kama kusingekuwa na uratibu mzuri uliofanywa na naibu waziri wangu Advocate Judith Kapinga, ambaye kwa kweli Mheshimiwa Makamu wa Rais, yeye pamoja na wanawake wote Wizara ya Nishati tuliwapa jukumu hili kwamba hili ni jambo, ajenda hii lazima ibebwe na mwanamke kwanza kabla ya mtu mwingine. Tuanzie ndani kabla ya kwenda nje. Mheshimiwa Makamu wa Rais, umeona namna walivyojiratibu. Nataka nikupongeze sana naibu waziri, lakini na watendaji wote wa kina mama wa Wizara ya Nishati. Sijui wako hapa Mheshimiwa Makamu wa Rais awaone. Simameni wale wa Wizara ya Nishati, wengine wako nje huko. Ninaomba kwa kweli tuwapigie makofi, wametufanyia kazi nzuri sana sana sana, tunawashukuru sana. Mheshimiwa Makamu wa Rais, nataka niwashukuru sana wadhamini, na sitafanya kosa kama nitawataja haraka haraka. Naomba niwataje Taifa Gas kwa kutusaidia, Oryx, Puma, Total Energy, Benki ya Azania, CRDB, Stanbic, NMB, TPDC, TANESCO, EWURA, REA, Total Energy, Ogas, Songas, Pura, WFP, Pan African Energy, Up Energy, Back Procurement ya mafuta SNV, UN Women, European Union, TFS, SESCOM pamoja na UNIDO. Mheshimiwa Makamu wa Rais, hawa tulivyowakimbilia kuambia tunataka kufanya hili jambo, wameungana pamoja nasi bila kuchoka. Tunawashukuru sana kwa michango yenu ya mawazo, tunawashukuru sana kwa jitihada zenu. Kwa vyombo vya habari nataka niwaombe, kuanzia leo hebu tuibebe hii ajenda wote kwa pamoja. Mnapoandika habari, basi tafuteni hata pembezoni mwa gazeti lenu mwaeleze wananchi umuhimu wa nishati safi. Viongozi wa dini, wakati wa mahubiri yenu, walau kuwe na sentensi mbili tatu mkiwaambia waumini wenu umuhimu wa kutumia nishati safi. Na kina baba nyumbani, wakati mnazungumza na watoto wenu, tengeni angalau sentensi mbili tatu ya kuwaelimisha watoto wakuwe wakijua umuhimu wa nishati safi ya kupikia. Mheshimiwa Makamu wa Rais, mkutano huu ni wa kwako na watu hawa bila shaka wanakusubiri wewe. Nataka nikushukuru tena, niwashukuru wanawake wote mliokuja hapa, UWT kutoka kila kona ya nchi yetu, waheshimiwa wakuu wa wilaya, wakuu wa mikoa. Na kwa sababu yupo makamu wa rais, wakuu wa mikoa ningewapa maagizo. Wacha ninyamaze nisije nikakosea. Lakini tu nataka nitoe ushauri. Kaibebeni ajenda hii kwenye mikoa yenu. Makongamano ya namna hii kayaanzisheni. Wala msiwaze rasilimali. Rasilimali huwa zinafuata maono. Yanatangulia maono, rasilimali zinakuja baadaye. Ukiwaza rasilimali ndio upate maono, hautafanya chochote. Anza mahali fulani. Kwa vyovyote vile rasilimali zitatufuata njiani.